Wanaharakati Updates.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Camillus Wambura anatoa ufafanuzi kuhusiana na tukio la mauaji yaliyotokea katika kijiji cha Ikwambi, kata ya Mofu, tarafa ya Mgeta, wilayani Kilombero, mkoani Morogoro, lililotokea tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya mchana, baada ya jeshi la polisi likiwa katika harakati za kuzuia uvunjifu wa amani kutumia risasi za moto na kusababisha vifo vya watu wawili na wengine wawili kujeruhiwa. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Tukio hili la mauaji lilitokea jana majira ya mchana, ambapo jeshi la polisi likiwa katika harakati za kuzuia uvunjifu wa amani lilitumia risasi za moto na hivyo kusababisha vifo vya watu wawili na wengine wawili kujeruhiwa. Chanzo cha tukio hili la mauaji ilikuwa ni wananchi wa jamii ya kifugaji ambao walikuwa wana malalamiko ya wananchi wengine wa jamii ya kifugaji. Wananchi wakulima walikuwa na malalamiko dhidi ya wananchi wafugaji kwa vitendo vya kulisha mifugo kwenye mazao yao, lakini vile vile walikuwa na malalamiko ya wenzao wawili wakulima kushambuliwa na wafugaji siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2022. Hivyo wananchi hao walikamata baadhi ya viongozi wa kijiji, watendaji, lakini pamoja na mkaguzi wa kata na kuwafungia ndani ya ofisi ya kijiji. Kwa hiyo jana tarehe 23 hiyo mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya mchana, askari polisi walifika katika eneo hilo na ndipo ili kuweza kuwaokoa wale watu waliofungiwa, lakini kulitokea tafrani ambazo zilisababisha matumizi ya mabomu pamoja na risasi za moto zilizosababisha mauaji ya watu hao wawili. Kufuatia tukio hilo, timu maalum imeundwa ambayo itaongozwa na mkurugenzi wa mashtaka, watakuwepo watu kutoka kwake, lakini pamoja na taasisi zingine za serikali. Na madhumuni ya timu hiyo iliyoundwa ni kuweza kuwa na uchunguzi huru ambao utakuja na majibu ya kwa nini tukio hilo limetokea, nini chanzo cha tukio hilo, lakini kikubwa ni je, nguvu iliyotumika katika kudhibiti vurugu hiyo ilikuwa inakwenda sambamba na vurugu yenyewe. Kwa hiyo timu maalum imeundwa na itakwenda kushughulikia jambo hilo. Kwa hiyo mimi mkuu wa jeshi la polisi nina maelekezo na maagizo yafuatayo. Kwanza, tuwatake wananchi wa kijiji hicho cha Ikwambi wote wawe watulivu na watoe ushirikiano wakati timu hii inakwenda kufanya kazi yake ya uchunguzi. Lakini pili, kwa upande wa jeshi la polisi, nimeelekeza askari wote waliohusika kwenye tukio hilo wapishe uchunguzi, wakae kando, wapishe uchunguzi ili timu hii huru iwe na nafasi nzuri na njema ya kuweza kutimiza wajibu wake na kuweza kuja na majibu na matokeo sahihi ya uchunguzi huo kwa jamii, ili Watanzania waweze kufahamu ukweli wa tukio hilo, lakini pia waweze kufahamu kama kweli zile nguvu zilizotumika zilikuwa zinaendana na vurugu yenyewe. Lakini mwisho nitoe maelekezo mengine kwa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, lakini wilaya ya Kilombero, wahakikishe wanatoa ushirikiano mkubwa kwa timu hiyo ambayo inakwenda kufanya uchunguzi ili ukweli ubainike. Na mwisho kabisa ni endapo kutabainika mapungufu, madhaifu au chochote kile ambacho kinaonyesha uzembe kwa upande wa yeyote yule, basi hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Asanteni sana.